Ndipo Paulo akaanza kusema pale pengine kwamba 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Mtu anaweza tufungulie hapo. Tutaangalia maandiko. Bwana Yesu asifiwe. 1 Corinthians 3:10. Mtu atufungulie hapo tafadhali.
Wakorintho wa kwanza 3:10 inasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi.
Sikiza, anasema mimi kama mjenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo vile tunajenga ina matter. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikia ile anasema? Na Paulo anasema kama mjenzi, si ndio? Anafanya nini? Anajenga, si ndio? Kwanza kama mhubiri lazima nijue ninajenga nini. Si tu kuhubiri because niko na gift. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Si kwa sababu tu niko na upako na naweza hubiri basi imetosha. Sikia vile Paulo anasema. Anasema aje? Soma tena.
Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake.
Mkuu wa wajenzi, Anasema kama mkuu wa wajenzi anaweka msingi, si ndio?
Mkuu wa wajenzi. Yeah.
Lakini lazima tujiulize ni msingi gani hii? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Ni msingi gani? Na hiyo inaturudisha kile Yesu aliambia Petro, si ndio? Kwamba kwa hii ufunuo nitajenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeanza hivi kwa sababu lazima tujue msingi wetu. Wakristo wengi wanadanganywa kwa sababu hawajui msingi wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawajui msingi wao. Hata hawajui ni kwa nini wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile wanachojua tu ni kwenda mbinguni peke yake. Lakini ni watu ambaye hawana msingi. Ndio maana pepo, any wind ikikuja inawasukuma. Hata sasa chukua tu kitambaa useme kwa hii kitambaa naiweka kwa mafuta, nikitoa mwenye ataishika napata baraka. Utaona Wakristo wengi wanafanya nini? Hata nikichukua hii matope nasema kwa upako ninayo, hii matope nilipokanyaga imekuwa takatifu. Mwenye atashika hii matope na 1000 basi. Unaona? Na kwa sababu Mkristo ako desperate, anatafuta suluhisho, ataenda. Ni kwa nini? Kwa sababu hajaelewa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia anasema kuna wakati nilipokuwa nikitangaza TV, by the way, injili si kuhubiri juu ya wahubiri wengine. Nataka tu focus na msingi. So nikitoa example si kwa sababu nataka kuhubiri kuhusu wahubiri wengine, hiyo si kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja? Nikasikia mtu kwa TV akisema, na hata sitataja jina, na si hata lazima tujue. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa nikitune, nikajipata kwa channel ya Kristo, nikasema acha nisikie kidogo. Nikasikia akisema kwamba kuna sacrifice unaweza toa na Mungu asiangalie dhambi zako. Nikasema nimesikia vizuri ama nimesikia zangu? Kuna sacrifice unaweza toa Mungu asiangalie dhambi zako. Na nikasema wa, naye watu wako pale tu wanapokea. Bwana Yesu asifiwe. Imagine umeambiwa hivyo. Na unajua venye watu wataamini mhubiri kabisa kabisa. Kila amesema ni final. Na hiyo yote inatokana na watu wasiojua msingi wao. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikiza? Mnanipata vizuri sana? Haleluya. Hebu nikuulize, ni sacrifice gani ambao unaweza toa Mungu asiangalie dhambi yako? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema ni vizuri kama kanisa tujue msingi wetu. Ni vizuri hata mtu akiokoka Apate mafundisho ambayo inafaa. Aweze kujua msingi wake. Wacha nikwambie, bado tunaanza. Kuna wakati huduma ilikuwa mzito kwangu, mzito kabisa, yaani ilikuwa ni ngumu, nilikuwa nimechoka, vitu hazikuwa zinaenda sawa, eh? Nimekuwa pahali ambapo kanisa nimeona ikivunjika kupitia hii gift ya prophecy. Prophecy si mbaya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia isipopata msingi mzuri inaweza vunja. Washirika walitoka, mara sijui huyu ako kwa uchawi, mara sijui hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nilifika wakati nikasema, Mungu, nataka tu answer. Vitu haziendi sawa kwa huduma. Ushikwa pahali wewe ni mchungaji lakini unaogopa mgeni akuje. Mgeni anaweza ingia kukuwe na prophecy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanipata?
Ndio.
Mgeni anaweza ingia tu. Na manifestations zingine ambayo unajua, hata nikwambie, najua watu wa Pentecost, mimi ni mmoja wao ambaye tunapenda kumove sana kwa roho, si ndio? Lakini unajua watu wamemove sana mpaka hawajajua wameenda kwingine kwa sababu hawajaelewa msingi wao. Nimekuwa hapo, niliona kanisa ikisambaratika kabisa, kila mtu aliondoka, tukabaki watu watano. Ilinirudisha kwa drawing board, nikaambia kwanza Mungu, nataka tu nisaidie, ni wapi tumekosea? Ni wapi tumekosea ili tuweze kurudi kwa msingi. Naye Mungu akanipeleka kwanza akaanza kunielekeza kwa neno. Niliporudi kwa neno, akafungua macho yangu, nikaanza kuona msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilipoanza kuona msingi ya kwetu wa Kristo, unajua kile nilifanya? Nilianza fresh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilistopisha kila kitu. Maombi, sijakataa maombi. Maombi kuna pali pake. Praise and worship kawacha kwanza. Nikasema kile tutafanya, tutarudi kwa neno. Watu walipokuwa kuja kanisani, vile wataingia mpaka sasa tutatoka, ilikuwa ni mafundisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaanza kufundisha, in fact tulienda mpaka mwaka mmoja. Na nikasema heri watu wapate msingi, hatutakuwa na haraka. Si lazima tufuate mtatara hizi. I hope nasema vizuri, eh? Programs. Nikasema tu wacha kwanza watu wapate msingi. Tulianza afresh. Tulianza kulearn kuokoka ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine tulianza kusamehewa dhambi ni nini. Tulianza kwa msingi. Na acha nikwambie, hiyo ndio kitu ilitusaidia. Na hapo ndo tulianza kuona mabadiliko. Ndio hapo ndo nikapata answers zile nilikuwa natafuta. Na nikaona mpaka kuna wakati nikaambia watu kuna vitu ambavyo nimefundisha hapo mwanzo zitarueni. Haleluya. Kuna vitu ambazo tulifundisha hapo nataka mtarue. Kwa sababu kulingana na msingi, kulingana na foundation, hamwezi simama kwa hiyo foundation. Haya, turudi tusome tena kile Paulo anasema.
Inasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake.
Unasikia? Paulo anasema, unajua, sikiza. Kanisa la kwanza waliweka msingi.
Kanisa la sasa ilikuwa inafaa ijenge kwa hiyo msingi ambaye walieka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati walipoenda kwa na Yesu, kanisa haikujenga kwa hiyo msingi ambaye waliwacha. Bwana Yesu asifiwe. Unaona? Hapo ndio dini ikaanza kuingilia katikati. Kuna vitu ambayo Wakristo hata wamefundishwa saa hizi. Enda pahali Mkristo hata hawezi enjoy Mungu. Kila sasa ni kulilia Mungu. Mungu, nisamehe. Hata kama utanichapa kiboko ni sawa. Samehe. Sifai, sifai. Mimi ni kama dudu mbele zako. Nani alisema Kristo ni mdudu? Tangu aingie ni kutubu mpaka asubuhi. Yaani kesha hata mujaenjoy Mungu yani. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu ya nini? Msingi. Yaani Mkristo akiona Mungu anaona vile Mungu amekasirika na yeye. Amekunja uso. Unajua kuna unabii hata siku hizi sisikiangi si kwa ubaya. Unasikia mtu mnenaji ako na neno yenye Mungu anaenda kuhukumu Kenya. Mmeona jua, bado hamjaona jua. Mtachoma muwe weusi. Mkishakuwa weusi, sasa kuna flood inakuja. Hiyo ni unabii. Na utasikia mtu anasema mimi ni Jeremiah ambaye alikuwa kitambo. Nina hiyo pako, nina suti ya Jeremiah. Walipouliza Yesu, wewe ni nani? Wengine walikuwa wanasema yeye ni Jeremiah ama ni Elia, si ndio? Msingi ni nani? Msingi ni Jeremiah ama msingi ni Yesu? Tutasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko. Ndio maana ni vizuri tukianza kujua msingi wetu, kwa sababu ile msingi ambaye kanisa la kwanza liliwacha ilikuwa nafaa kanisa ya sasa ifanye nini? Ijenge kwa hiyo msingi. Ndio maana Paulo anasema kama mkuu wa wajenzi nilifanya nini? Niliweka msingi, si ndio? Alafu anasema mwingine anajenga juu ya huyo msingi. Na anasema aje? Kwamba mtu anafaaje? Anafaa kuwa na uangalifu. Bwana Yesu asifiwe. Si tu kuanza kanisa na kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Si tu kuanza kanisa na kuhubiri and then after that watu wako hivyo. Ndio maana Wakristo wengi wana msingi, hata hawajijui, hawajui hata ile uhuru wako nayo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui kwa sababu nini? Hakuna msingi. Haya, tuendelee. Tuko pamoja by the way.
11 inasema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Mnasikia ile Biblia inasema kwamba hakuna msingi mwingine ambaye inaweza wekwa isipokuwa ile imewekwa, na hiyo ni Yesu Kristo.
Yesu.
Nataka tuanzie hapo. Yaani watu wanahubiri lakini hawana ufunuo wa Yesu. Hata hawajui ni kwa sababu gani ambapo alikuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Msingi ni Yesu. Si ndio? Nasemanga the doctrine of Christ. Msingi ni Yesu. Kuanzia alipokuja duniani, si ndio? Alafu mpaka alipoenda katika msalaba, akakufa katika msalaba na akafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipofufuka, Biblia inasema kwamba alienda kakaa katika mkono wa mkono wa mnanisaidia hapo. Ni mkono wa kuume, si ndio? Asanteni kwa kunisaidia. Mkono wa kuume, si ndio? Hapo ndo pale alipo, si ndio? Haya, nitazungumza hiyo baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Alikufa akafufuka. Yaani kuweza kupata ufunuo ni kitu ya muhimu. Kama Wakristo tunajua ni nini Yesu alifanya msalabani. Aliposema yote yamekwisha, hakusema nimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nini? Yote yamekwisha. Tunaelewa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia inasema kwamba, because hiyo tu ni msingi. Alipokufa na kafufuka akatufanya wenye haki. Hiyo ni msingi. Wakristo bado wanatafuta kwa wenye haki mbele ya Mungu. Na Biblia yetu imetuambia alipokufa msalabani na akafufuka akatufanya wenye haki. Hebu mtu anisomee Romans chapter 5. Tuko pamoja? Ama ni change tone? Ikiwa mwinjilisti, Bwana Yesu. Ambia jirani yako unatoka kwa hiyo shimo, unatoka, unatoka. Unatoka, unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa katika hii nchi yetu usipohubiri hivyo hujahubiri bado. Lazima kuwe na sauti ya mwinjilisti. Ili uweze kuhubiri. Huwezi vunja ng'ombe na, I mean, huwezi vunja ng'ombe na sauti ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapana, neno la Mungu, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Hata ikiwa tukifundisha kama tumekaa chini bado itaingia. Bwana Yesu asifiwe. Romans chapter 5, mtu anisomee.
Kuanzia 1.
Yes.
Inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki,
Unasikia? Tumeishi Nataka unajua, wacha tuanze hivi.
kuhesabiwa haki.
Kwa sababu tunazungumza kuhusu msingi. Lazima tuelewe hii msingi wetu. Kwa sababu kitu kimoja ambaye pia naweza sema aje, iko na swali mingi sana ni kuhusu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ni kuhusu nini? Dhambi. Wakati unapozungumza dhambi, ona vile Kristo atakuangalia. But tukiangalia vile Biblia inasema kwamba suluhisho la dhambi lilishapatikana. Tunajua kwamba wakati Adam alipokula ile tunda, si ndio? Basi nini? Nini kafanyika? Si ndio? Haya. Vile dhambi iliingia, nini kafanyika? Mauti ikakuja, si ndio? In fact, ukisoma katika kitabu cha Genesis, bado tunaangalia tu msingi. Because lazima kama Wakristo tuelewe msingi wetu. Mimi sometimes naona Wakristo wanasumbuka sana. Hata ukiona nyuso zao, wamekula ndimu, hawana furaha. Lakini watashinda maombi.